Yes, bana, ikiwa zimepita siku chache tu toka kikosi cha Young Africans kipate ushindi wa goli 5-1 kwenye mechi yake ya ligi dhidi ya kikosi cha Simba Mnyama Lunyas, kuna taarifa ambayo si njema kutoka pale Geita kuhusiana na walinzi kumua shabiki wa kikosi cha wananchi Young Africans, na kusogezea kupitia VOT Media ili uweze kupata kujua nini ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media, endelee kuzipata taarifa zetu kwa uzuri kabisa. Sasa walinzi watatu wa kampuni ya Samike Security Company iliyoko wilayani Geita wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumpiga rungu na kumuua mfanyabiashara ambaye pia ni shabiki maarufu tu wa Young Africans, Alex Mayaya ana umri wa miaka 40 baada ya kumuhisi ni mwizi usiku wa Novemba 5, 2025, usiku wa mechi kati ya watani wa jadi wa soka la Tanzania Simba dhidi ya Young Africans. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Safia Jongo amethibitisha kutokea kwa mauaji hayo, huku akisema chanzo ni walinzi hao kujichukulia sheria mkononi, na nukuu kile ambacho amekizungumza hapa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita. Anasema baada ya ushindi ule wa Yanga, Alex alishangilia kupita kiasi na akanywa pombe za kupita kiasi, kisha akaenda kwenye duka lake lililopo eneo la Kilimahewa Katoro wilaya ya Geita na akafungua hilo duka na akatoa matairi mawili ya pikipiki, na huyo mfanyabiashara alikuwa anauza vifaa vya pikipiki. Kwa bahati mbaya duka lake lile linaendeshwa na kijana wake, kwa hiyo wale walinzi hawamfahamu kabisa ama hawamfahamu vizuri, wakahisi ni mwizi. Kwa hiyo baada ya kuhisi ni mwizi, walimkamata, walimshambulia na mwisho siku kumpiga na rungu kweli kweli. Mara baada ya kumpa kipigo mfanyabiashara huyo, walinzi hawakumpeleka kituo cha polisi, walikaa naye mpaka asubuhi walipokucha, huku hali yake ikiwa ni mbaya na kupelekea umauti wake baada ya kumfikisha hospitali kwa matibabu zaidi asubuhi ya siku iliyofuata, kwa maana ya Novemba 6 mwaka 2023. Ni taarifa ambayo si njema kwa mashabiki wa Young Africans, mashabiki wa soka, lakini pia wakazi wa Geita kulingana na kile ambacho kimefanyika. Walinzi watatu wa kampuni ya Samike Security Company ambayo wako pale wilaya ya Geita ambao wanashikiliwa na jeshi la polisi mpaka hivi sasa. Kisa ni hicho ambacho nimekusogezea hapa. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter @VOT_media ili kila kitu kiweze kwenda vizuri kabisa. Lakini pia kama unataka vitu vizuri vya ndani, basi hakikisha kwamba unafika kwa Mama Sabrina Fashion pale ambapo unahitaji kuwa na mashuka mazuri, mapazia mazuri, maduvet tunazungumzia hapa, mazulia, mito, vyandarua na vitu vingine vyote vizuri vya chumbani na sebuleni, basi unapaswa kufika mtaa wa Kaluta ambapo utakutana na Mama Sabrina Fashion atatibu changamoto yako hiyo ya mahitaji ambayo kimsingi unahitaji. Asante, uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.